Bana, niko na Coach Julio hapa. Coach Julio, habari yako?
Heri bwana.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Ramadhani Karim.
Inshallah biidhnillah, alhamdulillah.
Naona umetoka kupata iftari kidogo.
Naam, pata iftari, pata ibada, kuja kupata burudani hapa.
Sawa. Unaizungumziaje kwa ufupi kabisa michuano ya kipindi hiki ya Ramadhan Cup?
Mimi nafikiri yako mazuri kwa mpaka unamuona Julio. Mimi Julio siende katika sehemu za ovyo ovyo. Madhali umeniona hapa basi ujue hichi kitu halisi kabisa. Nashukuru Super Soroka ambaye ni mkurugenzi mmoja wa Silent Ocean pamoja naye Salah wameweza kuni-invite nije katika haya mashindano. Nimesikia vizuri na nimeona kwamba kweli nimepata thamani kubwa kwenye jambo ambalo linawahusu wanamichezo wa Tanzania. Kwa hiyo niseme mashindano mazuri, na leo ndio siku ya ufunguzi, na unaweza kuona kabisa timu zote zinacheza, zina vijana wazuri, wengine tayari nishaanza kuuliza majina yao nione nitafanya nini katika timu zangu za vijana ambazo mimi ndio muumini wa hiyo. Lakini pamoja na yote natarajia kufungua kituo changu cha soka. Kwa hiyo natafuta watu ambao naona wanaweza kuja kunisaidia ili mambo yangu yaende vizuri.
Labda hasa unahisi kubwa kwako katika michuano hii kuweza kuinua baadhi ya vipaji kutokana kwa sababu una chuo cha ufundishaji wa vijana wa mpira wa miguu. Sasa hasa jengine, hasa kuna utofauti mkubwa ambao uliuona michuano hiyo ambao hujawahi kutokea na michuano hii mpaka imeweza kukufanya uje hasa.
Ya huko nyuma haikuwa mibaya, lakini haikuwa announced. Hii unaona kabisa watu wameannounce, wametumia fedha, na ili ujue kwamba kweli ni michuano ambayo inatija kwenye mechi ya ufunguzi ambao walikuwa mechi ya kirafiki baina ya waandishi wa habari na Silent Ocean, lakini mwisho wa siku bingwa akapewa milioni 5. Wewe unafikiri maji haya milioni 5 hela ndogo? Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha jinsi gani hawa watu wako serious na jambo lao, na ndio maana nasema kwamba mashindano yamefana na siku ya kwanza yameonyesha msisimko mkubwa. Siku zote bwana, kengele ya kwanza ndio ambayo inakuwa na tija.
Kengele
ya kwanza ndio ina tija.
Wapenzi kupitia Manara TV, unataka kuambia nini kuhusiana na michuano hii, labda kuja hapa viwanjani kuweza kushuhudia burudani ya aina gani?
Mimi niseme kwamba baada ya mchezo wa kesho wa timu ya taifa, baada ya mchezo wa leo kwanza, kesho tutakuwa na kimbembe kizito. Timu ya taifa Tanzania inacheza na timu ya taifa ya Uganda. Tukumbuke kwamba katika mechi zote ambazo tumecheza na Waganda huko nyuma, mechi kama 8, mechi 4 wametufunga, mechi 2 tumesale na mechi 2 tumewafunga. Lakini juzi tumepunguza gap la zile mechi ambazo walitufunga, sasa hivi zimebakia mechi 3. Na tutawafunga mechi hii ya leo. Manake leo siku ishabadilika. Tutawafunga mechi ya leo jioni saa 1, na tutakapowafunga manake tutakuwa tumepunguza idadi. Baada ya mechi 3 zitakuwa zimebakia mechi 2. Na hizo tukikutana nao tutawapasua, kwa sababu sasa hivi njia gani tufanye ili tuweze kuwafunga tushaipata. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tutokee kwa wingi katika uwanja wa Taifa kesho, na hasa ukichukulia upande huu kwa Russia na sehemu zingine nyingi, Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Silent Ocean wenyewe, Yanga Afrika kumpitia rais wake engineer, wote hao wametoa tiketi za bure ili mradi watu wafike. Ina maana kwamba hao ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo nafikiri hao wachezaji wote wa 12 wakitokea, tukiweza kuongeza nguvu zetu pale kwa kuishangilia timu yetu kwa nguvu zote, hapa shaka tutashinda. Lakini nampongeza Wallace Karia, rais wa TFF, Wilfred Kidao, katibu mkuu wa TFF, kwa jitihada zao walizofanya kumleta mwalimu ambaye sasa hivi analipwa na serikali kupitia kopi ya rais wetu wa 4 Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa akimlipa Maxime. Sasa kile kimekuja kuleta tija kwa sababu sasa hata TFF ambao walikuwa wakimtumia katibu wetu Kidao kupambana kutafuta pesa za kumlipa Kim Poulsen, ile sasa hivi watakuwa wamepata relief kidogo. Serikali ime take charge na naipongeza kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jemedali wake shupavu Kassim Majaliwa Majaliwa ni watu ambao naona kabisa wanafanya kazi kwa nguvu, bila kumsahau Bwana Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais. Kwa combination yao hiyo inafanya mambo mengi kila sekta kuweza kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Wamegusa kila sehemu. Kwa hiyo kwa umoja wao huo na Watanzania tunawasapoti, basi hapana shaka 2025 Mama Samia atapeta kama vile kumsukuma mlevi kabisa.
kabisa Bwana, shukrani sana Coach Julio, ameweza kuzungumza machache hasa kuhusiana na hamasa ya timu ya taifa na vile vile haya ambayo yanaendelea hapa katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete kuhusiana na Ramadhan Cup. Mimi naitwa Ali Upuju, endelea kuwa nasi, au sivyo?